Jambo wahariri, jambo wanamemba wote wa Machozi ya Raia, jambo raia yote ya Uvira. Sisi ni vuguvugu la Machozi ya Raia. Tunakuja mbele yenu kuwaambia mapoint na kuwapatia restitution ku mambo ambayo tumeongea na wakuu viongozi ile siku ya tano, le 12, siku ambapo walikuwa hapa Uvira kukuja kututembelea. Sisi kama mashirika za raia tumekaa pamoja sisi wote tukaikaa chini kufanya memorandum moya ambayo tulisema shida zote za Uvira, na mwile memorandum tulijibaze sana ku vitu vine. Tulijibaze sana kiujamii, tulijibaze sana ajili ya usalama, tulijibaze sana ajili ya maendeleo na tulijibaze sana ajili ya siasa. Mu aspect ya kijamii tulionesha serikali ama wale ile delegation ambayo imekuwa hapa kuambia kama kuanzia mwaka wa 2020 mpaka hivi kisi tuko tunaongea, Uvira iko nakumbiwa sana na macatastrophe naturelle ikiwemo kupanda ya Lac Tanganyika, kupanda ya Mare Nyangara, mariviere zetu ziko zinabeba manyumba sa vile riviere Mulongwe na zengine, na tuko omwe na 50,000 famille yenye paka saa iko naishi aina iko naishi nje mabashe, aina vyakula, aina vya kuvala, na serikali yetu inaiachilia kabisa, inaachilia hizo famille miaka mingi sana. Na tulionesha tena kufika mwaka wa 2022 Uvira ilianza pata wageni wa mingi wa kukimbia vita mu haut plateau na moyen plateau ya Uvira, lakini tena mu benye banatoka mu ma province zengine sa vile Nord Kivu na Bukavu na nafasi zengine beko banakuya bote hapa, abana bandugu, abana vya kufanya nini, banakia banaikaa ikala tu hapa, banakuwa leo bakalombalomba manjia na gouvernement ikala kimya pali ibakuye kwa msaada. Njobe tulionesha mu aspect ya kijamii na mu aspect ya usalama, mukitengo cha usalama tulionesha kama kuonekana hapa Uvira kwa General Gasita ilitia Uvira mu insécurité ya mingi, na sisi raia ilimshutumu kama ni jemadari ambaye amekimbia mamingini bila kupiga risasi, ameacha mingini za mingi mikono ya adui bila vita. Na waraia sasa walisikia na kuwa hapa, kila raia kabakia kwake kusema kama anataka serikali imuondoe hapa. Sasa ule general alikuwa anaoccuper 33e région militaire, yeye alikuwa anahusika na ujasusi na maoperation. Sasa ule general wakati amefika hapa ilileta vitu vya mingi mpaka opinion internationale ikaanza sema kama tunamchukia saa zimoya parce que ni Mnyamulenge, lakini tulionesha ile délégation kama hatukumuchukia parce que ni Mnyamulenge, lakini tulimchukia sababu aliparticiper kuangusha mamingini za mingi. Tukadonner ma exemple, tuko na Alexis Gisaro hapa mwenye tunaendelea kusoutenir, ni Mnyamulenge mais alifanya maendeleo, anatujengea mabarabara, anafanya yengine maendeleo, tunamsoutenir malgré ni Mnyamulenge. Tukaonesha aussi mwile délégation kama tuko tuna exige gouvernement ikamate mamingine yenye ilikuwa inakamatiwa na barebelles ba M23. Tuko na mamingini za mingi size ziko mikono notamment ni Kamanyola, zengine zenye gisi ziko zinabakia zinikala mikono saa hii sisi tuko na bakilia ma négociation ma Doha, ma Washington, mais abo barebelles kwa jirenforcer meko naangalia gisi ya kukamata mamingini zengine. Mais aussi tukainterpeller ku maison militaire ya président wa République Felix Tshisekedi Tshilombo kumwambia kama asikuwe na nommer huku ku Est ba général benya ama ba généraux be bali participer ma rébellion, par exemple FDLR, RCD na zengine, parce que bakibanommer huku beko nakuwa tendance tena kurudia ma rébellion, banaenda créer zengine ma rébellion. Na tukaonesha kama hapa Uvira usiku kwa insécurité ya ba autorité provinciale kwenda lala Burundi. Kwenda lala yabo Burundi iko natuma raia iaminie kama Uvira hakuna usalama.
Ile iko natuma watu kama kwenye gouverneur ndalala Burundi, manake hapa saa yote vitawaka. Mais aussi ku point ya tatu tukaonesha aspect ya développement, tukaonesha kama hapa Uvira tuko sur le plan économique chômage iko mingi sana, babiana abana makazi, kuko non respect ya main d'œuvre locale hapa na maentreprise za mingi na ma ONG zirespecte ile. Mais aussi tukaonesha tukaplaider ku gouvernement isaidie zile maentreprise za hapa kuangalia gisi banaweza kuwa banabapatia financement kidogo juu bakuwe banapata ile kidogo yabo. Na kwa mwisho tukapatia gouvernement ultimatum fulani ya kuonesha kama ikishafika kumwisho, kama solution ikupatikana, tutaambia tena batu tuanze tena fanya zingine maaction za grande envergure. Na tukarappeler leo sasa tunakia rappeler population ya Uvira tubakie mtu umoya juu tuangalie gisi tunaweza sauver Uvira, parce que ba politiciens banakuwa na tendance kila siku ya kukuya banaenda banakia banaenda na tutapata solution. Njo ilikuwa compte rendu ya ile journée ya vendredi. Ile délégation ilikuwa hapa ilituambia kama après 2 semaines banaenda, après 2 semaines tutaanza pata majibu itaanza kuya. Mais tunaambia tu population tubakie pamoja, kama ile 2 semaines tukupata majibu, donc tutakuwa obligé tuanze réorganiser tena maaction za grande envergure juu ya kupeleka voix yetu mbele na kusukuma serikali ifanye kazi yake.